Kristo kukaa ndani yetu, tunazungumza kufundishwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kukumbushwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, kupokea ufunuo kwa mambo usiyoyajua mbele yako, kuiendea baraka ya Mungu kwa miguu yako namna hiyo, unaenda ukifuata baraka ya Mungu katika unyenyekevu mkubwa na upole, ukiwa thabiti katika imani yako. Ukiangalia namna hii, unaiona furaha ya Mungu katika maisha yako. Hata unapokwenda unapiga magoti ukiita ee Mungu, unamuona Mungu kuwa ni baba yako. Unaona, hampishani naye katika maombi, hupishani naye. Unapoingia katika dhiki yako, unapomuuliza Mungu, hupishani naye kwa ajili ya njia njema unayoiendea, ili siku moja furaha ya mateso yako duniani yataisha. Umemaliza, unaenda kwa furaha kubwa. Mungu atakuita mtumishi wake, Mungu atakuita mtakatifu, Mungu atakuita mteule wake, Mungu atakuita uzao wa kikuhani. Una sifa kubwa unapomcha Mungu katika roho na kweli, ukiijua siri Kristo kuishi ndani mwako. Hata ungelikuwa safarini, najua yuko na wewe. Hakuna watu wanajua wewe, lakini unajuliwa na yeye, unamuona yuko ndani yako. Kwa hiyo huwezi kufanya tofauti, maana anaishi na wewe na yuko ndani yako. Nasikia kanisa, mche Mungu. Madamu Mungu amekupa nafasi, ungalipo katika mwili, mche Mungu. Ni siri ambayo ulimwengu haijui. Nasikia midomo inasema hakuna kuokoka hapa duniani. Nani anaokoka? Unaokoka duniani? Wewe unaweza kuokoka wewe? Acheni kudanganya watu bwana. Unaokoka wewe? Eh? Wanadhani mambo wasio yaelewa, wanadhani mambo wasiyoyajua, na ndio maana wanakana, wanabishana na Mungu. Kanisa, tuko pamoja.
Inatupasa tuwe makini kwa kila jambo,